Or do I say Jumbo? Jumbo. Shall we pray?
Tuombe.
Lord, we've come into this place this morning to see you. We've come in this morning to hear from you. And as we open your word, might you reveal yourself to us, that we may hear you clearly, that we might see you. And Lord, in hearing from you, from your word, would we be changed? Help us, Lord. We need you. We love you. We pray all this in your name, the name of Jesus. Amen.
Amen.
Who here has heard of the pastor A.W. Tozer? Has anyone heard of A.W. Tozer?
Kuna yeyote kati yetu hapa ambaye amesikia kuhusu mchungaji anayeitwa A.W. Tozer?
I know Pastor Joseph has read a good amount of his books, and he's shared a little bit about him with me this week.
Mchungaji wetu Pastor Masunga amesoma vitabu vingi kumhusu na amekuwa akishiriki mambo ambayo amesoma naye.
In 1982, there was a biographer who shared a story about A.W. Tozer.
Katika mwaka wa 1982 kuna mwandishi mmoja ambaye aliandika kumhusu huyo A.W. Tozer.
One evening, there was a young pastor who came to meet with Pastor Tozer.
Jioni moja kuna kijana mmoja ambaye alikuja kupatana na huyu mchungaji A.W. Tozer.
And this young pastor who visited said he wanted advice on how to deepen his walk with God.
Na huyu mchungaji kijana alikuja kwake akitaka kujua jinsi ambavyo anaweza kukua katika uhusiano wake na Mungu.
And when Tozer listened to this young man, and he simply stood up and walked away.
Na huyo mchungaji Tozer alipomsikiza kijana huyu, baadaye alisimama na kuondoka.
He got down on his knees and he began to pray for an whole hour.
Alienda katika magoti yake na kuanza kuomba kwa lisali moja.
Not with grand theological statements,
Sio na maneno makubwa makubwa ya kithiolojia,
but a simple, heartfelt conversation.
lakini ombi ambalo lilitoka katika moyo wake.
After that hour, when he finally rose,
Na baada ya lisali hilo aliposimama,
he looked at the young man
alimtazama yule kijana mdogo
and said, "That's how you know him."
na akamwambia, hivyo ndivyo ambavyo unamjua.
He said, "You don't study intimacy, you enter it."
Alisema kwamba haujifunzi kuwa na ushirika wa karibu, unaishi.
And we hear stories like this and something stirs inside of us.
Tunasikia hadithi kama hizi na tunakuwa na msisimko ndani yetu.
We long for that closeness with God, don't we?
Nasi pia tunatamani ule ushirika wa karibu sana na Mungu, au sio?
But if we're honest, we settle for something less.
Lakini kwa kusema ukweli, huwa hatufikii jambo lile.
We talk about intimacy with God, but some of us are okay with just having proximity or that he's nearby.
Tunaongelea kuhusu ushirika wa karibu sana na Mungu, lakini wengi wetu kwa kawaida tunaongelea tuna ushirika wa kutaka kukaribia kwake.
We want to be able to see him in the room, but we don't want him to get too close.
Tunataka kumuona katika jumba mahali, lakini hatutaki kukaribia.
We want the benefits of his presence without the cost of his friendship.
Tunataka zile faida za uwepo wake bila kuenda zaidi hata kuwa na urafiki na yeye.
Many of us are good to have God in the room, but we're fearful to have him at our table.
Wengi wetu tunataka tu kuwa na Mungu katika lile jumba ambalo tupo, lakini kuwa na ushirika wa karibu naye hatutaki.
But that's where we're headed today. We're going to talk about intimacy with God from his word.
Leo tunaenda kushiriki kuhusu ushirika wa karibu na Mungu kupitia kwa neno lake.
Our passage today is going to be Exodus chapter 33, verses 7 through 11.
Leo tunasoma kutoka kitabu cha Kutoka mlango wa 33.
You see, this passage finds itself Tucked away in the midst of Israel's wilderness wandering.
Kifungu hiki ni pale ambapo wana wa Israeli walikuwa kule katika jangwani wakizunguka zunguka.
It's not the Ten Commandments.
Walikuwa wamepewa zile amri 10.
It's not the parting of the Red Sea.
Si kuhusu zile amri 10 au kutawanywa kwa bahari ya Shamu,
It's something quieter,
ni jambo zaidi,
but no less profound.
jambo kuu zaidi.
Moses meeting with God in the tent of meeting.
Musa akikutana naye Mungu katika lile hema la kukutana.
This is intimacy.
Huu ni ushirika wa karibu.
It says in verse 11 that he would talk face to face as a man speaks with his friend.
Mstari wa 11 anasema alikuwa anazungumza na Mungu uso kwa uso kama vile mtu azungumzavyo na rafiki yake.
But what does that mean for us?
Je, hilo linamaanisha nini kwetu sisi?
I've never woken up and sat across from God at a kitchen table.
Sijawahi amka siku moja na kukaa kando ya Mungu pale katika meza yangu pale jikoni.
Not physically, that is.
Si kwa kawaida yangu kila wakati.
And what does it say about the kind of relationship that God's inviting us into? The fact that he speaks to Moses face to face.
Je, tunapotazama hapa inasema nini kuhusu ule ushirika ambao Mungu anataka tuwe nao na yeye anapozungumza na Musa uso kwa uso?
There are many people that know about God,
Kuna watu wengi ambao wanajua kuhusu Mungu,
but far fewer people truly know him.
lakini wachache zaidi wanamjua Mungu.
We can read, we can listen, we can attend,
Tunaweza soma, tunaweza kusikiza, tunaweza hata kuja,
but when it comes to genuine closeness with him,
lakini ikikuja kwa ule ushirika wa kweli wa karibu na yeye,
we hesitate.
tunaacha.
Why?
Kwa nini?
Because true intimacy requires vulnerability.
Kwa sababu ushirika wa karibu unataka kukua wazi na yeye,
And vulnerability is something that's costly.
na huku kuwa wazi kwa wakati mwingi kuna tugharimu,
But we can't know God deeply and keep him at a distance.
lakini hatuwezi kumjua Mungu kwa kindani na kumweka mbali.
And so this passage forces us to ask some questions.
Na hivyo kifungu hiki kinatufanya tuulize maswali.
Are we content with information about God?
Je, tumeridhika tu na maarifa kuhusu Mungu
Or do we actually desire a relationship with him?
au tunatamani kwa kweli uhusiano na yeye?
See, this passage is an invitation.
Kifungu hiki ni kama mwaliko.
It's an invitation to move beyond a surface level faith
Ni mwaliko kutoka katika ule tu ile imani ya kijuujuu tu
and into a depth of real personal communion with him.
na kuingia katika ile imani ya ushirika wa ndani zaidi naye Mungu.
And so my first teaching point this morning is
Na hivyo somo lake la kwanza asubuhi hii ya leo ni hili:
intimacy with God requires separation.
ushirika wa kindani na Mungu unataka kujitenga.
Look with me at Exodus chapter 33, verse 7.
Tutazame pamoja Kutoka mlango wa 33 mstari wa 7.
Now Moses used to take the tent and pitch it outside the camp, far off from the camp, and he called it the tent of meeting. And everyone who sought the Lord would go out to the tent of meeting, which was outside the camp.
Basi Mose alikuwa na desturi ya kuchukua hema na kulisimika nje ya kambi umbali kiasi, akaliita hema la kukutania. Kila aliyekuwa akiulizia shauri kwa Bwana angelikwenda katika hema la kukutania nje ya kambi.
And so the first thing we notice in verse 7 is this curious detail.
Na hivyo kitu cha kwanza ambacho tunatazama katika mstari wa kwanza ni jambo hili la kutafakari kuhusu
Moses used to take a tent and he would pitch it outside the camp, far away from the people.
Musa alikuwa akichukua lile hema na kuliweka nje ya kambi mbali na watu.
The tent of meeting wasn't the tabernacle.
Ile hema ya kukutania haikuwa ile hekalu.
It was Moses' personal meeting place with God.
Ilikuwa pale mahali ambapo Musa alikuwa akikutana na Mungu uso kwa uso.
And you notice where it is?
Na unaona pale ambapo ipo
Outside the camp.
nje ya kambi.
This is intentional.
Hii ilikuwa kwa makusudi.
Moses isn't waiting for God to show up in the daily routine of life. Moses doesn't wait for God to show up in just the everyday life.
Musa hakuwa anangojea Mungu kujitokeza kila wakati katika mambo ya kawaida ambayo alikuwa anafanya.
He steps away, creating space to be with God.
Anaondoka au kujitenga ili kutengeneza nafasi naye Mungu.
This is a pattern we see throughout the story of Scripture.
Na huu ni mfano ambao tunaona hata katika vifungu vya maandiko.
Jesus himself regularly withdrew to lonely places to pray.
Yesu pia naye mwenyewe alikuwa akijitenga mahali ambapo alikuwa peke yake ili kuomba.
We won't turn there, but Luke records that in Luke 5, verse 16.
Hatutaenda pale, lakini Luka katika mlango wa 5 mstari wa 16 anasema hivyo.
Elijah encountered God not in the whirlwind,
Nabii Elijah alipatana na Mungu si katika ule upepo mkali,
but in the gentle whisper on the mountain.
lakini katika ile sauti tulivu pale katika mlima.
Maybe you at times have heard of the still small voice of God.
Wengi wetu tumesikia kuhusu ile sauti tulivu yake Mungu.
Elijah was waiting for great miracles to happen in front of him.
Nabii Elijah alikuwa akingojea kuona miujiza mikuu ikifanyika mbele zake,
And yet God waited to speak to him in a still, small voice.
lakini Mungu alingojea kuzungumza naye katika sauti tulivu.
That was 1 Kings chapter 19, verse 12. We won't turn there.
Hiyo ni Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari wa 12.
In the ancient Near East cultures,
Katika tamaduni za miaka ya kitambo,
gods were always found at the center of a city or a camp.
miungu walikuwa wakipatikana labda katikati ya mji.
When cities that would have idol gods, they would put them at the center of the city,
Miji iliyokuwa na miungu ilikuwa ikiweka miungu hiyo katikati,
at the heart of people's activity.
pale ambapo watu walikuwa wakifanyia shughuli zao za kawaida.
But Yahweh,
Lakini Yahwe
he calls Moses to step away from the city,
alimuita Mungu Musa ajitenge nje ya mji,
to leave the noise and to retreat into the solitude.
kuachana na kelele na kuenda pale mahali ambapo angekuwa peke yake.
And as you follow the story of Moses, this was not just a one-time event.
Na unapofuatilia hadithi ya Musa, hii haikuwa tu jambo la mara moja au siku moja.
This was a lifestyle for him.
Hii ilikuwa kama maisha yake ya kila siku.
This tent was a sacred place
Wakati huu ulikuwa wakati wake wa kipekee
set apart for consistent, ongoing communion with God.
ambao alikuwa ameutenga kwa ajili ya kukuwa na ule ushirika wa kila siku naye Mungu.
Intimacy with God is not found in the crowd.
Ushirika wa karibu au wa kindani na Mungu haupatikani katika umati wa watu wengi.
It's found in the quiet.
Inapatikana pale mahali tulivu.
We can experience God's presence all around us.
Tunaweza kuhisi au kuona uwepo wa Mungu kila mahali karibu nasi.
But if we want that true intimacy, we have to get away.
Lakini tukitaka ule ushirika wa karibu inatupasa tujitenge.
And let's be honest, our world does not reward stillness.
Kwa kusema ukweli, ulimwengu huu ambao tunaishi kwa wakati mwingi hauridhishi na ule utulivu.
Everything is designed to keep us connected, to keep us distracted.
Kila kitu katika ulimwengu huu kimeundwa ili kwamba kutufanya tuwe tunafikiria mambo mengi mengi kila wakati.
This morning, even as we were having breakfast at the Open Hand Children's Home,
Asubuhi hii walipokuwa wakinywa chai kule Open Hand,
we began talking about news that was back in America.
walianza kuzungumza kuhusu habari zilizokuwa kule Amerika bado.
There was a big basketball trade.
Kulikuwa na mahali pa kuchezea basketball,
Players going to different teams.
wachezaji wakienda katika timu mbalimbali,
And right away, the news reports it, and it shows us, hey, look at this.
na ripoti za habari zikawaambia, hebu tazama haya.
We are bombarded, we are thrown so much information at us all the time.
Kuna mambo mengi ambayo yanaletwa kwetu ili kuyafikiria kwa kila wakati,
And if we aren't careful,
na tusipokuwa waangalifu
we will spend our entire lives just going on the surface of our faith
tutaishi maisha yetu yote tukiwa tu tumegusia kwa juu juu katika imani
without ever going deep with God.
bila kuingia katika ule uhusiano wa kindani na Mungu.
It has been said that if the devil can't make you bad, he'll make you busy.
Imesemwa kwamba ikiwa shetani hata kufanya uwe mwenye shughuli nyingi au mbaya,
And the entire world is trying to do that to us.
na hilo ndilo jambo ambalo ulimwengu mzima unatufanya tuwe.
We live in a world that is loud.
Tunaishi katika ulimwengu ulio na kelele nyingi.
We fill our moments with things like Facebook,
Tuna wakati wetu mwingi tunautumia labda katika Facebook,
news and entertainment.
matangazo na mambo ya kujiburudisha,
And then we wonder why we don't hear God.
na tunashangaa kwa nini hatumsikii Mungu.
It was a pastor in the U.S. named John Piper
Kuna mchungaji kule US anaitwa John Piper
who said that Twitter and Facebook
aliyesema kwamba Twitter na Facebook
will be evidence
itakuwa kama ushahidi
that in the last days
kwamba katika siku za mwisho
that prayerlessness was not due to a lack of time.
kwamba watu kutoomba haikuwa kwa sababu hawakuwa na muda.
And so with all the noise, we wonder why we don't hear God.
Na hivyo tukitazama kelele hizi zote nyingi zilizo kando yetu tunashangaa kwa nini hatumsikii Mungu.
Could it be that we never leave the camp?
Je, inawezekana kwamba hatujaondoka katika kambi?
Moses physically removes himself from the distractions.
Musa alijiondoa katika yale mambo ambayo yangemfanya akose kuwa na ushirika huo karibu na Mungu.
And so what would it look like for you to get alone with God in the quiet?
Je, itakuwa aje sasa kwako wewe ili kuwa na wakati wa kipekee naye Mungu?
Maybe it's waking up before the house is loud.
Labda itakulazimu uamke asubuhi na mapema kabla ya kelele nyingi kuja.
And maybe, just maybe, it's turning off Facebook.
Na labda hata inaweza kuwa uzime Facebook,
And maybe it's literally walking somewhere where you can be alone.
au labda hata itakulazimu uende mahali ambapo utakuwa peke yako.
We will not accidentally get intimacy with God.
Hatutashtukania tu kukuwa na huu uhusiano au ushirika wa karibu na Mungu.
We must be intentional with our pursuit of Him.
Ni jambo ambalo tunapaswa kujitolea ndani ya mioyo yetu.
And so here's a challenge for this week.
Na hivyo hili ndilo jambo ambalo linaletwa kwetu kwa ajili ya wiki hii.
Set aside time, real time,
Tenga muda
to be alone with God.
ambao utakuwa peke yako na Mungu.
Not just reading about Him,
Si tu kusoma kumhusu,
not just listening to sermons,
si kusikiza tu mahubiri,
but to truly be with Him.
lakini kuwa kwa kweli naye.
Step outside your camp.
Ondoka katika kambi lako.
Create a space where you can hear His voice.
Tengeneza mahali ambapo unaweza kusikia sauti yake
And then wait.
na ungoje,
Because intimacy with God is not something that is rushed.
kwa sababu ushirika wa karibu na Mungu si jambo la kuharakishwa tu.
And so for us to truly gather intimacy with God, it will require separation from things.
Na hivyo ili kwamba tuwe na ushirika wa karibu naye Mungu, itatulazimu tujitenge na mambo mengine.
My second teaching point this morning is intimacy with God changes you.
Somo la pili ni kwamba ushirika wa karibu na Mungu hukubadilisha.
We're going to read verses 8 through 10.
Tutasoma mstari wa 8 hadi wa 10.
Whenever Moses went out to the tent, all the people would rise up, and each would stand at his tent door and watch Moses until he had gone into the tent. When Moses entered the tent, the pillar of cloud would descend and stand at the entrance of the tent, and the Lord would speak with Moses. And when all the people saw the pillar of cloud standing at the entrance of the tent, all the people would rise up and worship, each at his tent door.
Mstari wa 8. Wakati wowote Mose alipokwenda kwenye hema, watu wote waliinuka na kusimama kwenye maingilio ya mahema yao, wakimwangalia Mose mpaka aingie kwenye hema. Kila mara Mose alipoingia ndani ya hema, Nguzo ya wingu ingeshuka chini na kukaa kwenye ingilio wakati Mungu akizungumza na Mose. Kila mara watu walipoona hiyo nguzo ya wingu ikiwa imesimama kwenye ingilio la hema, wote walisimama wakaabudu, kila mmoja kwenye ingilio la hema lake.
Verse 8 is fascinating.
Mstari huu wa 8 ni wa kushangaza.
Every time Moses went to meet with God, the people would watch.
Wakati wowote Musa alipokwenda kupatana na Mungu, watu hawa wangetazama,
They saw the pillar of cloud descend,
wangeona lile wingu likishuka.
and what did they do?
Na walifanya nini?
They worshiped themselves.
Walijiabudu wenyewe.
Something about Moses' interaction with God caught their attention.
Jambo kuhusu jinsi ambavyo Musa alikuwa akishirikiana na Mungu liliweza kusisimua kitu ndani yao.
It was visible. It was undeniable.
Ilikuwa wazi.
In the ancient world, only priests and kings had access to the gods.
Ule wakati wa zamani ni makuhani tu na wafalme ambao walikuwa na wanaweza kupatana na Mungu.
But Moses,
Lakini Musa
he was a shepherd, and
huyu alikuwa mchunga kondoo.
he was in exile.
Alikuwa ameenda kule katika utumwa.
He was a man with a past.
Alikuwa na mtu ambaye alikuwa na historia fulani ya kitambo.
And yet he stood before Yahweh as a friend.
Lakini Musa alisimama mbele yake Mungu kama rafiki.
This was unheard of in the Egyptian culture that Israel had just left.
Hili lilikuwa jambo ambalo halikuwa linasemekana kule Misri pale ambapo Waisraeli walitoka.
Egypt's pagan gods were distant, unpredictable, and required rituals.
Miungu ya Wamisri ilikuwa mbali, haikuwa ya kufahamika.
Yet here was Moses engaging with God in an intimate relationship.
Lakini hapa tunaona Musa sasa akihusiana na Mungu katika ushirika wa karibu.
And this encounter wasn't just for Moses.
Na huu ushirika au kupatana na Mungu haukuwa tu kwa Mose peke yake.
The people saw it and they worshiped too.
Watu waliona nao pia wakaabudu.
Later, Moses' face would shine so brightly that he would have to wear a veil.
Baadaye uso wa Musa uling'aa sana mpaka ikabidi kwamba avae kitambaa kwenye uso.
That's Exodus 34:29.
Hiyo ni Kutoka 34 mstari wa 29.
That Moses was so transformed that it impacted the community.
Musa alikuwa amebadilishwa hadi kwamba hata jambo hili liliathiri wale watu waliokuwa karibu nao.
And so those who have been with God
Na hivyo basi wale ambao wamekuwa na Mungu
will always bear the marks of his presence.
lazima wataonyesha mambo yanayoonyesha kwamba wamekuwa naye.
Think about the people in your life that radiate the presence of God.
Hebu tafakari watu katika maisha yao ambao wanaonyesha utukufu wa Mungu.
They don't just know about him, they have a relationship with him. They've been with him.
Hawajui tu kumhusu, lakini wamekuwa na uhusiano na yeye.
Their peace isn't circumstantial. Their peace isn't circumstantial.
Amani yao si tu ile ambayo imetokea,
Their joy isn't shallow.
na furaha yao si ya kijuujuu tu.
And when you look at the story of Acts,
Na ukitazama hadithi fulani katika kitabu cha Matendo ya Mitume,
there was something said about Peter, James, and John.
kuna kitu kilichosemwa kuhusu Petro, Yakobo na Yohana.
These men didn't have good educations.
Watu hawa sio kwamba walikuwa wasomi,
And yet when they would teach,
lakini pale ambapo walifunza
it says that it was understood that these men had walked with Jesus.
ilisemekana kwamba, ilijulikana kwamba watu hawa walikuwa wametembea na Yesu.
That there was something about them that it wasn't about their eloquence or their good speech.
Kuna kitu kuwahusu, haikuwa tu kwamba kuhusu jinsi ambavyo walikuwa wakizungumza,
It wasn't about earthly wisdom.
haikuwa kuhusu maarifa au hekima ya ulimwengu huu.
It was the fact that they had been with the God of the universe.
Ilikuwa kwamba walikuwa wamekuwa naye Mungu wa ulimwengu mzima.
That's what happened to Moses.
Hiki ndicho ambacho kilimfanyikia Mose,
And that's what happens to us when we consistently enter God's presence.
na hiki ndicho ambacho kinatufanyikia hata sisi nasi kila wakati tukiingia katika uwepo wake Mungu.
There are people that want the presence of God without the transformation of God.
Kuna watu ambao wanataka tu uwepo wake Mungu bila kutaka kule kubadilishwa kunakotokana na Mungu.
That we want the experience, but we resist the change.
Tunataka tu yale mambo ambayo tutayahisi, lakini tunakataa kule kubadilishwa ambako kutatokana na mambo haya.
But here's the hard truth.
Lakini hapa na ukweli mgumu,
You cannot meet with God and stay the same.
hauwezi kupatana naye Mungu na usalie vivyo hivyo.
When we walk with intimacy with Jesus,
Tunapotembea kwa ushirika wa karibu naye Yesu,
it shows. We can't deny it.
inaonekana hatuwezi kuficha
Our priorities shift.
yale ambayo tunataka kufanya yanabadilika. Hata
Our words reflect His grace.
maneno yetu yanaonyesha neema yake,
Our responses to conflict look different.
jinsi ambavyo tunatazamia hata mambo haya ya ulimwengu ni tofauti,
And people notice.
na hata watu wanatazama na kuona,
Not because we're trying to be religious,
si kwa sababu tunajaribu kuwa watu wa dini,
but because something has happened to us.
lakini kwa sababu jambo limetufanyikia.
And that's what a testimony is.
Na huu ndio ushuhuda.
We don't just share a story about God to be heard,
Hatusemi tu hadithi kuhusu Mungu ambayo itasikika na watu,
but a testimony is a display of God's work to be seen.
lakini ushuhuda ni kuonyesha kazi ya Mungu ambayo inaonekana.
And so your speech will be different, your priorities will shift, your face, even your face, your countenance, how you look to other people will be different.
Na hivyo mazungumzo yako, yale unayofanya, hata jinsi ambavyo unakaa itakuwa tofauti,
Because you will be marked by a peace that the world doesn't understand.
kwa sababu utakuwa mwenye amani ambayo hata ulimwengu hauwezi kuelewa.
And so a question that we have to wrestle with
Na hivyo swali ambalo kila mmoja wetu anapaswa kujiuliza
is, have we spent enough time with him that the world around us knows?
ni kwamba, je, tumekuwa na muda wa kutosha naye Mungu mpaka ulimwengu unajua?
Can people tell that you've walked with Jesus?
Je, watu wanaweza kusema kwamba umetembea na Yesu?
Because we can't be with God and remain the same.
Kwa sababu hatuwezi kuwa naye Mungu na tubakie vile vile.
Intimacy with God changes us.
Ushirika wa karibu naye Mungu hutubadilisha.
And lastly, my third teaching point is intimacy with God is friendship, not formality.
Somo la tatu ni kwamba ushirika wa karibu naye Mungu ni urafiki.
It's not just something we do.
Si jambo tu ambalo tunafanya,
We don't just check a box.
si kwamba tu tuna tick.
This is verse 11.
Mstari wa 11.
Thus, the Lord used to speak to Moses face to face as a man speaks to his friend. When Moses turned again to the camp, his assistant Joshua, the son of Nun, a young man, would not depart from the tent.
Bwana angezungumza na Mose uso kwa uso kama vile mtu azungumzavyo na rafiki yake. Kisha Mose angerudi kambini, lakini msaidizi wake kijana Yoshua mwana wa Nuni hakuondoka mle hemani.
It's here that we come to the pinnacle, the point, the peak of our text.
Ni hapa sasa ambapo tunakuja kwa lile jambo kuu katika kifungu hiki ambacho tunataka kusoma.
The Lord used to speak to Moses face to face as a man speaks to his friend.
Mungu alikuwa akizungumza na Mose uso kwa uso kama vile mtu azungumzavyo na rafiki yake.
This is staggering. This is scandalous.
Hili ni jambo kuu kabisa.
Friendship with God?
Urafiki na Mungu
That almost sounds irreverent.
si jambo ambalo labda tuna tafakari labda kila wakati.
We expect God to refer to us as servants or his subjects.
Tunatarajia Mungu aweze kututambulisha kama labda watumwa wake au wale ambao wanatawala.
But to hear him refer to us as friend?
Lakini kusikia Mungu akitutambulisha kama rafiki zake,
That's hard for us to wrap our minds around.
hiyo ni ngumu kwetu hata kutafakari na kukubali.
In the ancient world, friendship was not casual.
Katika ulimwengu wa zamani, urafiki haukuwa jambo la kawaida tu.
To be called someone's friend meant deep covenantal loyalty.
Kuitwa rafiki wa Mungu ilikuwa kwamba kuwa na agano au rafiki wa karibu na mtu huyu.
You see, kings had subjects.
Wajua, wafalme walikuwa na wale ambao walikuwa wakiwatawala.
The pagan gods had worshipers.
Miungu wa mataifa walikuwa na wale ambao walikuwa wakiwaabudu.
But Yahweh,
Lakini Yahweh
he calls Moses friend.
anaita Musa rafiki.
This is a relationship of nearness,
Huu ni urafiki wa ukaribu,
not just of obedience, but of love.
si tu wa kutii, bali urafiki wa upendo.
It was not just a relationship based on duty.
Haukuwa urafiki ambao ulitokana na mambo ambayo ingempasa afanye.
The fact that this kind of friendship meant that you cared deeply for the other person.
Urafiki huu ulimaanisha kwamba unajali kwa kindani kuhusu mtu huyu mwingine.
This kind of friendship wasn't just about what you could get out of it,
Si tu urafiki ambao ulikuwa nitapata nini kutoka katika urafiki huu,
but it was a friendship that existed for the sake of the relationship itself.
lakini ni ulikuwa urafiki ambao ulikuwa kwa sababu ya ule uhusiano mwenyewe.
This is why the ancient world did not view gods as friends,
Ndiposa katika ulimwengu wa kitambo watu hawakumwangalia Mungu kama rafiki, miungu yao kama rafiki,
because they did not believe that God truly cared about them.
kwa sababu hawakuamini kwamba Mungu alikuwa akiwajali kwa kweli.
But Moses here experiences an intimacy, a closeness, a love that said God deeply cared about him.
Musa hapa anahisi au anakuwa na huu uhusiano wa karibu ule wa kutambulisha kwamba Mungu alikuwa anamjali kwa kindani.
And this isn't just Moses.
Na sio Musa tu.
Jesus echoes the same language in the New Testament.
Yesu anazungumza mambo kama haya katika Agano Jipya.
In John 15, verse 15,
Yohana 15:15.
Jesus says, "No longer do I call you servants, but friends."
Yohana 15:15, siwaiti ninyi watumishi tena, kwa sababu watumishi hawajui bwana wao analofanya, bali nimewaita ninyi rafiki.
Think about that for a moment.
Hebu tafakari kuhusu hilo.
Jesus, the Son of God,
Yesu mwana wa Mungu, mfalme wa wafalme,
the King of Kings, the Alpha and the Omega,
aliye wa kwanza na wa mwisho,
looks at broken, flawed, and sinful people
anatazama hawa watu watenda dhambi
and says, I want you as my friend.
na kusema kwamba anawataka kama rafiki zake.
But you see, friendship with God is more than just belief.
Urafiki na Mungu ni zaidi tu ya kuamini,
It's participation.
ni kuhusika.
Many people can acknowledge God.
Watu wengi wanaweza kubali kuhusu Mungu,
They can even respect God.
wanaweza hata kumtii Mungu, wanaweza hata kumheshimu Mungu,
They can even obey God. But few cultivate a relationship with Him as a friend.
lakini ni wachache ambao wanatengeneza uhusiano naye Mungu kama rafiki.
That's what I shared earlier. Many people know about God,
Alivyosema pale mwanzoni, watu wengi wanajua kuhusu Mungu,
but far fewer people know Him personally.
lakini watu wachache wanamjua.
Think about human relationships.
Hebu tafakari kuhusu mahusiano ya wanadamu.
A servant does what's required of them,
Mtumishi anafanya kile ambacho anahitajika kufanya,
but a friend shares in the heart of another person.
lakini rafiki ni yule ambaye anahusika katika moyo wa mtu huyu mwingine aliye rafiki yake.
A servant obeys because they have to, an obligation.
Mtumishi huyu anatii kwa sababu ni jambo analohitajika kufanya,
But a friend engages because of love.
lakini huyu rafiki anahusiana na huyu mwingine kwa sababu ya upendo.
The difference is profound.
Tofauti hiyo ni kubwa zaidi.
This means intimacy with God isn't just about knowing doctrine.
Hii inamaanisha kwamba ushirika wa karibu si tu kujua kuhusu mafundisho ya Mungu.
Intimacy with God isn't just about memorizing some verses.
Ushirika wa karibu na Mungu si tu kukuwa na mistari ya kariri katika akili zetu.
Intimacy with God isn't just even about attending church.
Ushirika wa karibu na Mungu si tu kuja kanisani.
All of that is good.
Hayo mambo yote ndiyo ni mazuri,
But intimacy is about cultivating a relationship.
lakini ushirika huo wa karibu ni kufanya au kutengeneza huo urafiki.
God is not looking for employees.
Mungu hatafuti wale walioandikwa,
He's looking for lovers.
anatafuta wale wanaompenda.
And so let me ask you this.
Na hivyo hebu nikuulize hili.
How do you see God?
Je, unamtazama Mungu kwa namna gani?
Do you solely relate to him as a master to be obeyed?
Je, unamtazama Mungu kama Bwana ambaye anatakikana kutiiwa?
Do you relate to him as a God who is to be appeased?
Je, unamtazama Mungu kama Mungu fulani ambaye unatakikana kumpendeza?
Do you treat him as a cosmic vending machine to get what you want?
Je, unamtazama Mungu kama kiumbe fulani ambacho unaweza kukitumia kupata mambo fulani?
Or do you relate to him as a friend?
Au unamtazama Mungu kama rafiki?
Because if we're honest, friendship requires vulnerability.
Kwa sababu tukisema ukweli, urafiki unataka kukua wazi na mtu.
It means talking to God more than just when we need something,
Namaanisha kuzungumza na Mungu hata zaidi ya wakati ule ambao tunataka vitu kutoka kwake.
but because we love being with him.
Inakuwa kwa sababu tunapenda kukua na yeye.
If I only ever spoke to my wife when I needed her for something,
Ikiwa kwamba angekuwa anazungumza na mke wake wakati ambapo anataka tu kitu kutoka kwake,
we wouldn't have a good marriage.
hawangekuwa na ndoa nzuri.
But husband and wives, we spend time with one another because we love being with each other.
Mume na mke huwa pamoja kwa sababu wanapenda kuwa pamoja.
And the same is with God.
Vivyo hivyo ilivyo naye Mungu.
Friendship with him means honesty.
Urafiki naye inamaanisha
Honesty? Oh, did you say it? Truthful.
uaminifu au ukweli.
It means being present with him.
Inamaanisha kuwa pale na yeye.
It means time, that we'll spend time with him.
Inamaanisha kwamba tutachukua muda kweli kukaa na yeye.
And so we have to build this friendship,
Na hivyo tunatakikana kutengeneza urafiki huu,
not in the rush, the fastness of life.
sio katika mambo ya haraka haraka ya ulimwengu huu.
We don't stumble into this kind of relationship.
Hatushtukanii tu kuwa katika urafiki huu.
And what if our friendship with God was the most real relationship, the most real friendship that we possessed?
Na urafiki na Mungu inapaswa kuwa ule urafiki wa kweli ambao yeyote kati yetu anaweza kuwa nao.
We have a hard time with that
Kwa wakati mwingi inakuwa vigumu kwetu.
because it's not like he sits down with us physically and puts his arm around us.
Inakuwa vigumu kwa sababu si ati kwamba Mungu anaketi kando yetu na kuweka mkono wake kwetu.
But what if it really looked like where we cultivated that time and spent that time, where we invested in this friendship?
Lakini ikiwa kwamba tutatenga muda ili kwamba tuweze kukuza urafiki huu,
For some of us, we're stuck in a formal relationship with God,
wengi wetu au baadhi yetu tuko na ule uhusiano tu wa kawaida naye Mungu,
where we only spend time with him during our Bible study time at church.
pale ambapo tunakuwa na wakati tu naye tunapokuwa katika mafundisho ya Biblia labda kanisani,
Or we only spend time with him when we have a program at the church.
au tunakuwa na wakati naye ambapo kuna jambo ambalo linafanyika kanisani.
But God's inviting us into more than that.
Lakini Mungu anatualika kwa urafiki zaidi ya huo.
And so what would it look like to move from formality to friendship?
Na je, inamaanisha nini kutoka katika ule urafiki wa kawaida tu hadi ule urafiki wa kweli?
What if we spent unstructured time with him?
Je, ikiwa kwamba tunatumia muda labda hata usio na kipimo naye,
Not just reading a devotion or praying through a list,
sio tu labda kusoma mambo fulani au kumhusu,
but actually sitting with him and talking with him like you would a friend.
bali kukaa naye kama vile ambavyo unaweza kaa na rafiki yako.
Be truthful with him.
Kuwa wazi na yeye.
Friends don't hide.
Marafiki hawafichani chochote.
If you're struggling, tell him.
Ikiwa kwamba kuna jambo linakutatiza, mwambie.
If you're angry, tell him.
Ikiwa kwamba umekasirika, mwambie.
How many times the prophets share their heart with God?
Wakati mwingi hawa manabii walikuwa wakishiriki na Mungu.
If you're excited, tell him.
Ikiwa kwamba umefurahi, mwambie.
Intimacy grows when we're truthful and authentic.
Ushirika wa kweli na Mungu hukua pale ambapo tunakuwa wazi na kweli na yeye.
But more than just talking to him,
Lakini zaidi ya kuzungumza tu naye,
listen to him.
Msikize.
True friendship isn't just one-sided.
Urafiki wa kweli si wa pande moja tu,
It's a conversation.
ni mazungumzo.
And so what would happen if we started to carve out time to hear his voice?
Na hivyo itakuwaje ikiwa kwamba tutatenga muda ili kwamba tusikize sauti yake?
Moses experienced a closeness with God that most of us could just dream about.
Musa alikuwa na ushirika wa karibu naye Mungu ambao wengine wetu tunaweza tu kudhania.
But here's the truth.
Lakini ukweli ni huu.
This kind of relationship is not just reserved for a few.
Ushirika kama huu si wa watu wachache tu.
I love that passage in James
Napenda kifungu pale katika kitabu cha Yakobo,
where James notes that Elijah was a man just like us.
pale ambapo Yakobo anasema kwamba nabii Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi.
Sometimes we look at these figures in the Bible
Wakati mwingi tunatazama watu hawa katika Biblia
and we think, wow, I wish I had a relationship with God like they did.
na kusema kwamba ningetamani kwamba ningekuwa na ushirika na Mungu kama watu hao.
And the author of James would say, hey, that same kind of faith is a faith that you and I have been invited into.
Na mwandishi wa kitabu cha Yakobo anasema kwamba imani kama hiyo ni imani ambayo pia wewe nami tumekaribishwa kuwa nayo.
It's available to anyone who will pursue it.
Iko wazi kwa yoyote kati yetu ambaye anaweza kutafuta.
And so where does this leave us?
Na sasa hili ni nini kwetu?
Moses stepped outside the camp and everything changed.
Musa aliondoka katika kambi na kila kitu kikabadilika.
What if today you made the conscious decision to leave the noise?
Je, itakuwaje ikiwa siku ya leo utafanya uamuzi huo wa kuondoka kutoka katika kelele za kila siku,
To seek his presence and not just his blessings?
kutafuta uwepo wake na si tu baraka zake,
To pursue intimacy and not just theology?
kutafuta ule ushirika wa karibu na sio tu yale mafundisho kumhusu,
Because here's the greatest gift.
kwa sababu baraka kuu iko hapa.
The greatest gift God can give you
Baraka kuu ambayo Mungu anaweza kukupa
is not answers, but himself.
sio majibu, bali yeye mwenyewe.
The tent is open.
Hema iko wazi,
The invitation stands.
mwaliko uko hata hivi leo.
You see, when you looked at the temple,
Unapotazama lile hekalu,
there was a room within the temple where God dwelled.
kulikuwa na chumba katika lile hekalu pale ambapo Mungu alikuwa akikaa.
It was called the Holy of Holies.
Ilikuwa inaitwa patakatifu pa watakatifu,
And there was a thick curtain that surrounded the room.
na kulikuwa na pazia fulani nzito ambayo ilikuwa imekinga chumba kile.
And when Jesus died on that cross,
Na Yesu alipokufa msalabani,
the veil was torn.
ile pazia ilitawanyika mara mbili.
The curtain was ripped in half.
Pazia ile ilitawanyika mara mbili,
And it meant that we were able to now approach God's presence.
na ilimaanisha kwamba sasa tunaweza kukaribia uwepo wake Mungu.
God really wants to dwell with you.
Mungu anataka kukaa nawe,
He really wants relationship with you.
anataka kuwa na ushirika au rafiki nawe.
And maybe you think you've done too much, and maybe you think that you've sinned too much.
Na labda unafikiri kwamba umetenda dhambi nyingi sana,
But the cross
lakini ule msalaba
is evidence that God wants a relationship with you.
ni ushuhuda kwamba Mungu anataka ushirika nawe au rafiki nawe.
It was for the joy that was set before him that Jesus endured the cross.
Ilikuwa kwa ajili ya furaha ile ambayo ilitengewa kwake Yesu, ndiposa hata alienda msalabani,
That God was going to rescue a people to himself.
kwamba Mungu angewakomboa watu na kuwaleta kwake.
And so Jesus went to that cross.
Ndiposa Yesu alipoenda pale msalabani,
He endured it
aliweza kuivumilia
because God knew what he was buying on the cross.
kwa sababu Mungu alijua kile ambacho alikuwa akinunua pale msalabani.
And I think sometimes we think that we have to look all neat and we have to look all clean for God.
Wakati mwingi tunafikiri kwamba tunapaswa kuwa wasafi kwanza kwake Mungu.
We think, oh, I don't want God to know about this, and I don't want to know about that. And so we try to hide.
Tunafikiri kwamba sitaki Mungu ajue hili au lile, na hivyo tunajaribu kuficha mambo fulani.
But friendship's not about hiding.
Lakini urafiki wa kweli si kuhusu kuficha mambo.
And when Jesus went to that cross
Na Yesu alipoenda pale msalabani
and he absorbed the wrath of God
na akaweza kuichukua ile ghadhabu ya Mungu
that was due for sin and sinners,
ambayo ilipaswa kuwa kwetu sisi watenda dhambi na dhambi yenyewe,
he paid the bill in full.
aliweza kulipia yote kwa ukamilifu.
He didn't cover some of your sins and hope that you could cover the rest.
Si kwamba Yesu aliweza kushughulikia tu dhambi fulani na kudhania kwamba wewe mwenyewe utashughulikia dhambi zingine.
It wasn't like, hey, we bring the faith and God brings the grace.
Si kwamba sisi tunaleta imani naye Mungu analeta neema upande mwingine.
No, God's salvation for you and me was a complete, total payment.
Wokovu wa Mungu kwako mimi na wewe ulikuwa wa ukamilifu.
And so don't hide.
Na hivyo usifiche lolote.
Scripture tells us that we get to approach the throne of grace with confidence.
Maandiko yanatuambia kwamba tunapaswa kukaribia kiti cha rehema kwa ujasiri.
It can be easy to approach God like a kind of scared, like, am I going to be in trouble?
Ni rahisi sana kumkaribia Mungu tukiogopa, tunasema labda kwamba tumekosa jambo fulani.
But for those of you who put your faith in him,
Lakini kwa wale ambao wameweka imani yao yenu kwake,
he calls you friend.
anawaita rafiki.
Think about how you embrace a friend.
Hebu tafakari jinsi ambavyo unamkumbatia rafiki.
When you come into the presence of a friend,
Unapokuja katika uwepo wa rafiki yako, unamkumbatia.
you hug them. And you say, Karibuni asante! Right? We embrace each other. We love each other.
Tunakumbatiana na kupendana kama marafiki.
And that's what God welcomes us into.
Na huo ndio urafiki ambao Mungu anatualika kwake.
So no need to hide.
Hakuna sababu ya kuficha lolote.
Thank you.